Tunamshukuru Mungu.
Anaandika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaomba maombi yako katika madhabahu ya Upendo FM Radio. Mzaliwa wake wa mwisho ache kutumia madawa ya kulevya, wizi na pombe, apate hela yake ya kodi na kumwongezea biashara yake ya viatu.
Kuna darasa hapa dada Potina. Mzaliwa wa kwanza ana changamoto ya kimashambulizi. Wazaliwa wa mwisho mara nyingi, sio wote, lakini asilimia kubwa aina ya malezi ambayo huwa wanapitia huwa tunawaharibu. Simaanishi kwa huyu mama, lakini asilimia kubwa ya wazaliwa wa kwanza kuna namna ambavyo wazazi wengi wanadekeza, yani ile nguvu ya kupambana, ya kukaripia, kufundisha na kuonya, nadhani inakuwa imepungua. Kwa kuna baki kuna kaupendo fulani kakulemaza. Niwaombe wazazi, usiruhusu mtoto aharibikie kwenye vitu ambavyo una uwezo wa kufanya. Yaani fanya kwa kiwango chako chote, ili kama ataamua kuharibika kusiwe na lawama kutoka kwako. Kuna aina ya malezi ambayo saa zingine tunaachilia kwa watoto wetu wa mwisho, nimezungumzia wa mwisho. Kuna kudekeza fulani, kuna kamba inakuwa imelegea kiasi fulani, kitu ambacho kinakuwa si kizuri. Na ukitaka kujua, hebu angalia familia unazozifahamu watoto wazaliwa wa mwisho. Nimesema sio wote, asilimia kubwa wanapita kwenye changamoto, kwa sababu vile unavyomdekeza sivyo atakavyoishi. Huyo sio mtoto wako, ni mtoto wa watu. Kwa hiyo tunatamani kumlea kana kwamba wewe wakati wa kuishi kwake wewe hautakuwepo, na kile ulichokipanda kimsaidie yeye na kuweza kuishi mahali popote. Atakushukuru sana kuliko akafika mahali akasema baba na mama hawakuniambia haya. Inaumiza sana. Sasa sijasema kwa ajili ya huyu, ila nimekumbuka kwa habari ya mzaliwa wa mwisho. Kwa wazaliwa wa mwisho, marafiki zetu sana sana sana.
Anaelekezwa, analelewa kimayai mayai, tunasema hivi
Lakini kuna watu ambao wanalea vizuri kabisa na wanakuwa vizuri na tunao na tuna ushuhuda, lakini wale wanaodekeza ni mbaya, kwa sababu hujui kesho yako ya kwake mtoto itakuwaje.
vizuri. Wakati mtoto wa kwanza yeye anapita kwenye nginja nginja nyingi, ila wa mwisho
Umeona eh? Ili hapana, nenda huku, nimekuambia. Sasa nadhani wakati ule pia tunakuwa na nguvu, unakuwa na uwezo wa kuamua, unatamani awe ni mtu wa ndoto zako. Sasa huku ikishafika wa pili, wa tatu, wa nne na saa zingine wa sita na wa nane, kunakuwa na namna fulani baba na mama wanalegeza ile kamba. Kwa hiyo msimguse, msimfanye hivi mdogo wenu, mwacheni.
Mwacheni.
Sasa hicho pia kinaweza kikaharibu. Sasa kikimharibu akashindwa kusimama kwenye mstari, inakuwa ni hatari. Kwa ni waombe tuwalee watoto katika kile kiwango ambacho Mungu amekujalia. Ikitokea huko juu ambavyo huna uwezo navyo, hivyo tunamwachia Mungu atashughulika navyo. Amen.
Haya, kabla sijapokea hiyo simu ya mwisho, anaitwa Emmanuel toka Kimara, anaomba maombi kutoka kwa mtumishi.
Ndio. Ndio.
Yeye.